Kwanza mimi nina mentor wangu, Meneja Kandoro. Meneja Kandoro ndo mtu ambaye amenifundisha mimi umeneja, na mpaka sasa hivi napambana, nasema kuna wakati nataka Meneja Kandoro aje kujivunia aseme da, now I'm feel proud kumtengeneza Badloso. Umeshanielewa? Huo ni mentor wangu. Lakini kwa Bongo pia manager ambaye namfuatilia na namuelewa sana kuliko watu wanavyomuelewa ni Sallam SK.
Sallam SK.
Sallam SK. Najua wengi hawamuelewi kwa sababu sisi tuna system ya organization. Sallam SK kaleta shule kwa mameneja ambao wameshtuka.
Ngoja kwanza, nyinyi
Tuna system ya organization.
unamaanisha nini hapo undugu naweza?
Organization maana yake hatujajua kutenganisha kati ya undugu na biashara. Tunachanganya hivi vitu na ndio maana matatizo yanatokea.
Inaitwa undugu.
Organization, umeelewa? Sasa yule amekuja kufundisha watu kwamba bwana, katika kazi haitaki kuwa na undugu na sio ugomvi, lakini hiyo ndo system ambayo tunatakiwa tuitumie, unanielewa? Ndio maana nakwambia kwamba yani mimi kuna wakati nilikuwa Harmonize kwa WCB nafanya naye, lakini nilivyoanza kumpush kwenda Nigeria na UK, ikafika stage nikamwambia sasa, sikia, umeona nilichokifanya, nahitaji kupata asilimia kadhaa ili tusije kuwa na ugomvi. Mimi nisifanye kama najitolea baadaye nije kulalamika. Ndo sisi kinachotukuta. Mimi nimejitolea kwa form 7, kesho form 7 anikimbia naanza kucomplain. Lakini nikiwa kama na misingi ya salamu, hakutakuwa na complaints. Tuna mikataba, tuna taratibu, kakimbia taratibu zitafuata.
Namba 2 hapo.
Namba mbili, ni ile userious wa kazi, kujua nini kile ambacho anakifanya, kwamba bwana, sasa mimi concentration, mimi ni manager, misingi yangu ni hii, no matter what. Yani wewe rafiki yangu, mshikaji wangu, yani ukinizingua misingi yangu ni hii hapa.
Meneja mwingine hapo.
Manager mwingine ambaye mimi sasa ndo seme kama role model wangu, naitaka dunia, kuna manager anaitwa Asa Sika, manager wa Davido, ndo manager ambaye mimi namfuatilia hapa duniani. Kwa hiyo ukimtoa mentor wangu manager Kandoro, nishamwambia Kandoro, nimwambia kwamba manager mimi ndo manager ambaye namwangalia, natamani sana one day nifike hapa. Sallam SK ananimotivate kwa Tanzania, lakini kwa mbele namwangalia huyu. Wewe unamuonaje? Akaniambia it's good. Kwa hiyo mimi kitu chochote labda ninachokifanya sometimes nikiona hivi naenda kwa Kandoro, sababu ndo ananimentor kwamba kuhakikisha naenda sawa. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.